Naam, karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa vipindi vya AC Company TV, chaguo la wengi. Siku zote huwa wanatupata tukiwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini. Ila nikujuze tu kwamba habari zetu tunakuwa tunazileta tukiwa katika mji wa Uvira, na leo tuko tofauti kidogo. Nikujuze tu kwamba AC Company TV iliamua kutoka Uvira na kuelekea maeneo ya Kamanyola. Kwa nini AC Company TV iko hapa? Kwa nini AC Company TV ipo leo maeneo ya Kamanyola? Kuna shirika ambalo linalojulikana kwa jina la AEV na linapatikana mji wa Uvira na Bukavu pia. Liliamua kuja hapa kwa ajili ya kufungua uzinduzi wa mradi wa shamba ambalo shamba hilo lipo kwa ajili ya kusaidia watoto mayatima na wale pia wasiojiweza. Kwa hiyo sisi AC Company tuliamua kuungana nao ili kushuhudia je, kile ambacho wanakipanga kukifanya kwenye mji wa Kamanyola ni kweli au la. Kumbushe tu ya kwamba shirika hili la AEV linadhaminiwa na Anifa Foundation na ndio maana tuko hapa leo ili kushuhudia kile watakachokifanya. Mimi naitwa La Blonde Divine Mariana kwenye mic, na upande wa kamera anasimamiwa na Abema Charles. Mtazamaji wa vipindi vya AC Company TV, tayari niko shambani na eneo hili linaitwa Kambara. Nikujuze tu kwamba Kambara ni sehemu ambao wakaaji wengi wa Kamanyola huwa wanafanyia kilimo. Na kama jinsi unavyoshuhudia nyuma yangu kuna vijana wa shirika la AEV. Wako hapa kwa siku ya leo kwa ajili ya mpango maalum kwa ajili ya kilimo. Kwa hiyo ambatana na AC Company TV ili kushuhudia shirika hili litafanya nini kwa siku ya leo. Karibu.
Mimi naitwa kwa jina ya Jean Baptiste Tombo Songa, nikiwa administrateur wa shirika la AEV ASBL RDC.
Jina ni Antoine Nyamuhebe Chindamuko Amani, nikiwa chargé de l'administration mnamo ofisi ya Bukavu.
Kwa majina naitwa Aminadabi Matabishi Balihamwabo. Mimi ni mwanamemba wa shirika la AEV ASBL DRC.
Kwa jina naitwa Justine Buziriri, comptable wa AEV ASBL Uvira Bukavu.
Na mimi naitwa kwa jina la Patrick Kenaya. Mimi niko secrétaire AEV Uvira.
Naam, mpenzi mtazamaji wa vipindi vya AC Company TV, kama jinsi nilivyokuambia tayari niko ndani ya shamba na jinsi unavyoona shamba hili bado liko wazi kabisa, halijalimwa chochote. Na kabla sijafanya interview na baadhi ya watu, tutajaribu kwanza kushuhudia ni jinsi gani kilimo hichi kitafanyiwa kwa mtindo wa kisasa. Kama jinsi tulivyozoea watu tunalima kwa kutumia jembe, kwa kutumia panga, ila shirika la AEV limeamua kufanya kilimo kwa kutumia mashini. Nikukumbushe tu ya kwamba mpango huu wa kilimo umedhaminiwa na Anifa Foundation.
Tena alisema baliingia maana iko sana chunga bakilima ndio kuitawanyika. Ndio alisema napasha ingie huko tena. Waonyeshe nani kupata baliingia maana baliingia
Kama jinsi nilivyokuambia tayari mashini imeshaanza kazi, umeshuhudia mwenyewe. Na hapa pembeni yangu ninaye kijana ambaye atajitambulisha kwa majina na atuambie yeye ni nani katika shirika hili la AEV. Habari yako?
Mzuri sana ndugu mtangazaji.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina nimeitwa kwa jina la Jean Baptiste Tombo Songa.
Na katika shirika hili la AEV wewe ni kama nani?
Mimi katika shirika hili la AEV ninakuwa administrator.
Katika shirika la AEV ASBL.
Ina maana wewe ndo umesimama kama kiongozi. Kwa hiyo tulikuwa tunataka utuambie kwa kirefu kufatana na hichi ambacho kinafanyika leo na kwa nini mliamua kuja kukifanyia hapa tu.
Ndio kabisa, kwa kabisa unaniambia sisi kama vile shirika letu la AEV, kwa sababu ni shirika ambayo inahudumia majamaa isiyojiweza na watoto vile vile mayatima, tuliona vizuri kabisa kwa kusaidia watu kwa njia ya kilimo. Ndio kwa maana tuliona kama vile shirika hii linapasha piganisha nayo njaa. Kwa kupiganisha njaa, ndio kwa maana tumefaa hii, yani tunasema projet ya agriculture. Yaani hii ni mradi ambayo inapiganisha njaa katika familia zetu, katika miji zetu. Sababu hii ni mradi ambayo inatumikiwa hapa kwetu hapa Kamanyola, na vile vile inatumikiwa na Uvira. Kwa sababu ni kwa ile lengo moja tu ya kufanya ni ya kupiganisha njaa ndani ya miji zetu.
Unasema kwamba shirika hili la AEV lipo kwa ajili ya kupiganisha njaa na leo hii mmeamua kufungua mradi wa kilimo. Je, ndo mnaanza au kuna miradi mingine ambayo mmeshaifanya kabla ya hii?
Kwa sasa ndio tunaanza mradi wa kilimo, kwa sababu tulikuwa bado hatujaanza mradi wa kilimo, hivi ndio tunaanza sasa mradi wa kilimo, ila tuna miradi zingine, ila kilimo ndio mwanzo sasa ya mradi wa kilimo.
Na shirika la AEV ofisi zenu zinapatikana wapi?
Kabisa kabisa, sisi kama vile shirika letu la AEV lina ofisi mbili, moja inapatikana mji mkuu ya Uvira na nyingine mji mkuu ya Bukavu.
Na kwa nini mliamua kuja kuanzia kilimo tu hapa kwenye hichi kijiji cha Kamanyola? Kwa nini?
Ndio sisi kama vile kama tulipendelea kukuja anzia hapa katika mji wa Kamanyola kwa sababu tumeona kama hii ni mji ambayo ni mji yenye kweli kuna walimaji. Na hapa ndio tunakutanisha, tumepata fasi ambayo tumepata fasi ya mkubwa ya kulima. Yaani tuliangalia fasi zingine hatukupata etandia, ni kiwango ya fasi ya kulima ya mkubwa kama vile haya. Ndio kwa maana tulipendelea hapa, na vile vile hapa tuna wale wa mama na wa baba ambayo sisi kama vile shirika letu linahudumia kwa ngambo la kilimo. Ndio tukasema sasa hawa wa beneficiaire tu, hawa watu ambao tunahudumia katika ngambo ya kilimo hapa Kamanyola, ndio kwa tukasema sasa acha tuanzie hii kilimo mwanzo, hii wanasema champ pilote, tuanzie hapa Kamanyola ili tuangalie kwa jinsi tutaendelesha fasi zingine.
Ndugu kiongozi, nakuelewa vizuri sana, ila kuna swali ambalo lingine nataka nikuulize. Unasema kwamba ninyi mpo kwa ajili ya kupiganisha njaa, si ndio? Na ukichunguza sisi kama sisi kweli njaa linatandaa sehemu zote mbalimbali. Na baada ya hapa nini kitakachofuata? Bana, mashini ndio imeanza. Baada ya mashini kumaliza, nini mtaingia kwenye process gani mpaka mfike katika hatua ya kupanda, kuvuna, nini kitakachofuata?
Ndio, unajua kama hapa tunaanza ku mashini inapanda. Kisha hapa hivi tunaweka mbegu ndani ya udongo. Kisha hapo kuweka mbegu ndani ya udongo, na vile vile tutaendelesha, kwa sababu tutaendelesha kupatia hawa wanavijiji mafunzo ya kilimo bora. Hiyo ndio lengo, kwa sababu tunapenda tuwafunze kwa jinsi ya kupata mimea kupitia kilimo bora ama kilimo ya kisasa.
Na baada ya kulima, mmevuna, mmeshapata yale mazao, mtayafanyaje? Mtayagawagawa tu kwa watu au kuna processes zingine ambazo mnazipanga?
Unajua kwa kweli kabisa, kisha kulima, kisha kupata ile mazao, kweli tutafanya je? Tutagabua kwa wale ambao wale watoto kama hivi tunakwambia sisi tunachunga watoto mayatima, tunagabula kwa hiyo mafamilia ambayo haijiwezi.
Mtazamaji wa vipindi vya AC Company TV, huyu ni kiongozi wa shirika la AEV, anapata nafasi ya kutuambia kwa kirefu. Kwa hiyo hebu niambie, unasema kwamba mtapata nafasi ya kufanya hiki hiki na kile. Je, shamba hili mmenunua au mmekodi?
Hapana, kwa sasa, kwa sababu tungali bado na mradi yetu bado haikupata ile pesa ya kununua hii shamba, ila tulikodi shamba kwa muda wa mwaka mzima.
Na imechukua kama vile gharama ngapi?
Hii shamba kwa kweli gisi mnaona hapa hivi imechukua kwa gharama ya 500 ya dala. Hii shamba yenyewe hapa, yani hekta moja inachukua dala 500.
Na labda tu nisikuchoshi sana, ni kipi ambacho unaweza kuambia watazamaji ambao wanakufuata sasa hivi, wewe kama kiongozi, kipi ambacho unaweza kukiambia kufuatana na mradi hii ambao umeamua kuufungua na mnasema kwamba ni kwa ajili ya kupiganisha njaa, kitu ambacho ni kitu cha muhimu sana, kipi ambacho unaweza kuwaambia?
Mradi watuunge mkono, Kwa sababu mradi ilizaminiwa na Anifa Foundation. Hii ni foundation ambayo ilijitoa kwa sababu ya kusapoti mradi hii. Ila sasa tunaomba wale wengine, ile ingine mashirika ambayo ina support miradi ya kilimo waje na si waje watunge na sisi mkono, kwa sababu hii Anifa Foundation ni shirika ambayo imetupatia hiyo pesa, ila haikukamata gharama zote kama vile inavyokuwa.
Na Anifa Foundation ni shirika la mtu binafsi ama ni shirika ambalo lina kipengele fulani pamoja na serikali?
Hii Anifa Foundation ni shirika ya mtu kibinafsi ambayo inapatikana hapo mjini Amerika. Ndio kwa sababu hiyo foundation iliona kwa kusaidia familia ambayo isiyojiweza, kwa kusaidia vile vile watoto ambayo mayatima, akasema mimi nitawasupport kupitia mradi wa kilimo.
Na hakuna tatizo lolote ambalo mlipata kwa serikali ili kufanyikisha hili jambo?
Ndio kwa sasa hakuna tatizo yoyote, kwa sababu wakati serikali ilijua kama ni shirika ambayo inasaidia watoto mayatima na mafamilia isiyojiweza, wametuambia tulime, hakutupata tatizo yoyote ile.
Shukrani. Baada ya kuongea na kiongozi wa shirika hili la AEV, tayari ninaye mwanadada hapa, naye atapata nafasi ya kujitambulisha na atuambie nini naye hoja yake, nini naye hitaji ya moyo wake na anajisikiaje siku ya leo. Habari yako kwanza?
Mzuri.
Na kwa majina unaitwa nani?
Naitwa kwa jina la Justine Buziriri.
Justine Buziriri, kwenye shirika hili wewe unashimama kama nani?
Nashimama kama vile comptable wa AEV ASBL.
Ina maana wewe ndio unalinda hazina. Kwa hiyo wewe ukivuruga tu basi shirika lote linakuwa limeangamia. Na wewe kama mwanamama, unaona kama vile shamba hili litasaidia nini jamii?
Hii shamba hii itasaidia kundi, itasaidia watoto kwa sababu tunasaidia ni watoto, tutapanda, tunavuna chakula, hiyo inasaidia watoto wenye hawajiwezi, wayatima, tunawasaidia nayo.
Na kwa kuwa mmeanzisha leo, najua ndio bado mmeanzisha, mnapangilia kuweka mbegu siku gani? Yani kupanda, mtaanza kupanda kwa wakati gani?
Tutaanza kupanda hii mwezi wa kenda, wa 10 ndio tutaanza kupanda.
Na ni aina gani ya mimea ambayo mnapangilia kupanda hapa?
Tutapanda mahindi na maharagi.
Hebu kwanza tu niambie, katika shirika lenu hili la AEV mko kama vile idadi ya watu wangapi?
Tuko hapa Uvira tuko watu wa 7.
Watu 7, si ndio?
Ndio.
Okay, kipi ambacho unaweza ukakiambia watu ambao wanakutizama sasa hivi, wewe kama mlinda hazina? Yaani najua kwamba kila kitu sasa hivi wewe unajua budget iko vipi, wamepanga nini, kunahitajika nini na kuna na kipi ambacho kipo. Nini ambacho unaweza kuambia watazamaji kufuatana na hili shirika lenu na jinsi mnasema ni kuandaa watu, ni kusaidia watoto, linapiga vita njaa, sijui hiki na kile. Wewe kama mwanamke na unaelewa mwanamke na njaa, naelewa vizuri sana kwa sababu wewe ni mzazi, una watoto, njaa unajua sana. Kipi unacho cha kuongea?
Sisi tunaomba msaada ule wenyewe wanatuona wanaweza kutusaidia, wanatusapoti na sie wa AEV.
Na baada ya hapa mna mpango wa kufanya kitu gani kingine?
Mipango ya kufanya ya shamba
Baada ya kumaliza ratiba ya shamba, ndo mmeshapanda, mmevuna, sijui mmepata mazao, kipi kingine ambacho mnakipangilia labda mnaweza mkakifanya baada ya hiki?
mboye tunapangilia kufanya tena hapa tu mwaka ingine tunalima, ingine tunasaidia kutia makuture.
Asante sana. Habari yako?
Salama mama.
Na kwa majina unaitwa nani kwanza?
Kwa majina ni Anton Nyamuhebe Amani. Mimi ni mwanamemba katika association ama Anifa Foundation kunako mji wa Bukavu. Mimi ni charge de quoi, nasimamia uongozi.
Acha kwanza nitangulize kukupa pole kwa sababu umetoka Bukavu mpaka hapa Kamanyola. Najua umechoka sana. Na unajisikiaje? Umejisikiaje kwanza kusema kuacha mambo yako mengine Kamanyola na Bukavu na kuja hapa Kamanyola kwa ajili ya mradi huu?
Kwa kweli association sio kukaa ndani ya office, ila ni kwenye terrain. Ndio maana kupitia programu ya hii mlimo ambayo tutaanzisha hapa Kamanyola kwa leo, tuliona tuache makazi za ofisini ili tupatikane hapa kwa ajili ya kuona ngisi ya kusaidia tu wale watoto na wale ambao hawajiwezi.
Kwa sasa shirika lenu la AEV lina miaka mingapi au miezi mingapi tangu mlianza?
Kwa leo AEV ina mwaka moja na miezi chache.
Na huyu ndo mradi wa kwanza au kuna wengine?
Hii sio ya kwanza, lakini ndani ya mlimo hii ndiyo mradi ya kwanza, ila AEV inapatikana katika ingine miradi mbalimbali sa vile majifunzo, education, afya, ulindo bora wa mazingira na kadhalika.
Unaweza kaniambia ni kwa nini mliamua kuja tu kuanzisha kilimo hapa Kamanyola? Kwa nini?
Hapa Kamanyola tulijikuta ni fasi mzuri ambayo tukilima tutapata mazao kufatana na ingine mahali tuliweza pita tukakutana, labda budongo haifurahie, haiwezi toa kitu. Ndio maana tukaona tukija hapa na kwa kuwa tuko na wabeneficiaire wengi hapa, kupitia kazi tutakazozifanya na watatosha madogo pale ya kuwasaidia kufanya ingine makazi binafsi.
Labda kuna mtu anaweza kaa anasikia tu AEV, AEV, shirika la AEV, ila hajui AEV maana yake nini na inahusika na nini. Unaweza ukatuambia kwa kirefu AEV maana yake nini na inahusika na nini?
Asante. AEV sangi unasikia Association des Enfants Vulnérables, yani ni shirika la watoto wasiojiweza na mayatima vile vile. Shirika hilo iliweza undwa na Mama Anifa Shabani Selemani. Alipotazama namna gani Wakongomani watoto mayatima na wengine wanaachiliwa, ile ikamgusa ndani ya roho. Hiyo ikatuma anaunda shirika hili ili awajie kimsaada kadirivyo atakavyoweza, hata watu wengine wakiona ile ambayo anafanya wamsapoti ili hii kazi iweze kuendelea mbele.
Na wewe kama wewe kibinafsi kwanza unaona kama vile unaweza ukafaidi nini kwenye shirika hili?
Kwenye shirika AEV ni kujitolea kwanza, kwani association sio ya mtu moja, ila ni watu wengi. Ile ambayo ninakuwa nao katika kichwa, katika akili yangu, naweza nikaitia kwanza, ndio contribution ya kwanza, ili tuweze tuangalie sote ngisi tutaendelesha makazi na kusaidia wale ambao wanastahili msaada.
Nashukuru sana kwa maelezo yako. Bado tupo wote.
Asante. Asante.
Ni baada ya kuongea na viongozi na wanamemba wa shirika la AEV. Kwa hiyo sasa tutapata nafasi ya kuongea pamoja na watu ambao watafaidi katika mradi hii ambao umefanyika siku ya leo. Kwa hiyo usitoke kando ya TV yako ili kusikiliza maoni na kauli za watu ambao watafaidi kupitia kilimo hichi ambacho kitafanyika kwenye shamba hili. Kwanza baba, kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa majina ni Chuba Leopold Terosi, niko mkaji wa hapa Kamanyola.
Uko mkaaji hapa Kamanyola. Baba, tungependa tujue vingi kwa sababu AEV iliamua kuja kufungua mradi wake wa kilimo hapa na wewe ni mkaaji wa Kamanyola. We unauonaje? Una nini cha kutuambia?
Mimi kwanza niko kungambo yangu ni furaha kubwa. Kuna kwanza hivi mkisikia nani sioje yake kwenye anaketi Bukavu, mnasikia iko Uvira. Kuna kabla leo tunatukaribisha na hii AEV inakuja mu mradi ya kusaidia raia. Antuka ni furaha kubwa sana. Ningesema raia ya Kamanyola, ndio maana tujitahidi sisi tukasema ya kuwa hawa watu wenye walikuwa kutusaidia hawana shamba na sisi tuko na udongo, tukafanya nguvu yetu kusudi wapate fasi watatie mradi. Juu hii mradi haiko hivi ndo atakula mazao ya hii mradi. Hii mazao ya hii mradi itafaidika pia juu ya raia Kamanyola, raia ya Uvira, raia ya Bukavu, raia ya Sud Kivu. Juu ya nini? Kwa kuona kama mlitukaribisha na wao na sisi tunawakaribisha kusudi waendelee kufanya miradi yao. Asante.
Na wakati AEV iliamua kuja kuleta mradi wake hapa, wakaaji wa Kamanyola walipokeaje?
Na kuelezea mama, ilikuwa ni furaha kubwa sana kuona kwanza hata vile walikuya, unaona wanakuja na makamerameni wanakuja na mashine, wanakuja wanalua mashine. Juu hapa kwetu sisi ni wakaji, ni watu wenye hatuna na pesa, hatuna namna, tunaishi ni kulima kwa mkono, lakini wao wanakuja na mashine. Tuko tunaona kwamba mazao yao itaongezeka kwa sababu wanatufunza pia namna gani tunafaa namna gani inafaa tulime.
Ndio.
Kwa hiyo wakaaji wa Kamanyola miaka yote walizoea kulima kwa kupitia jembe tu. Kwa hiyo shirika la AEV ndio unaweza kaniambia ni la kwanza kuja kuleta kilimo cha mashini hapa.
Bo AEV sio ya kwanza, lakini nakuja mzima shirika zote zinakuja kutuonesha namna gani yafaa kuongezea mazao watu wakilima kwa mashine. Juu kwa mkono ni mazao ni kidogo. AEV inakuja kwa kompanyia wengine wenye walifika kwa kutusaidia Kamanyola.
Kipi ambacho unaweza kukiambia jamii ambayo inakutizama sasa hivi wewe kama baba?
Mi kwa namna ni jusi yule mwenye alisaidia AEV kusudi akuye hapa Kamanyola, na waza mimi sawa representant wa raia, niko mambo ya société civile, antuka nashukuru sana, na mimi naambia raia tuwashiriki, tuwasaidie juu hii kazi wanafanya sio yao wenyewe. Mkuko makazi zingine wangeweza kufanya ndani. Leo ni kulima, kesho inafaa wapande, inafaa wapalilie, inafaa labda tuchunguze kama kunaweza kuwa vitu vinaweza haribisha labda shamba. Ningeita raia wa Kamanyola yoyote yule kwenye jiko akwe jicho ya kusema tuchunge hii mazao kusudi kesho ama kesho yake haya vya ataongezea. Ni mwanzo. Na hii mwanzo kama tusi tunamshiriki tumsaidie atafanya zaidi kushindia hayo.
Asante sana kwa muda wako baba.
Asante.
Habari yako mama?
Mzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi ninaita Janine Josephine.
Mama, naona pia na wewe umevaa tisheti na umependeza na umeambatana pamoja na vijana wa shirika la AEV. Na wewe ni mmoja wao ama vipi?
Mimi ni mmoja wao.
Okay, mama, unajua shirika hili lipo kwa ajili ya kilimo na mtindo wa kilimo ambao umeletwa kwa sasa ni kilimo cha mashini, kitu ambacho hatulikuwa tujazoea siku za nyuma. Na wewe kama mama, najua masuala ya mashamba umeyazoea. Umepokeaje kwanza shirika la AEV kuleta kilimo cha mashini? Wewe umejisikiaje?
Ninasikia furaha sana kuona wanatuletea hii mulimo ya mashini kusudi tupate chakula, tusisumbuke tena na mikono, ndo tupate chakula ya kulisha watoto ndani ya nyumba, njala tuimalize. Tunajisikia furaha sana.
Na unaweza ukatupatia utofauti ambao upo kati ya mtu ambaye analima na jembe na mtu ambaye amelimisha mashini? Kuna utofauti gani?
Tofauti iko juu kufatana na gisi hautachoka, utajisikia fiere, unalimisha na mashini, utakia tia tu watumishi wa kupanda na mikono. Hii juu haukuchoka tena, utajisikia furaha sana na mimea itatipuka mzuri juu kulima na mashini inaletaka mboleo mshamba.
Yes, mama, asante sana. Unajua, acha niongee kitu kimoja. Unajua shirika la AEV liko hapa kwa ajili ya kupiga vita njaa. Na unajua sisi kama sisi njaa ndo kilio chetu cha kwanza. Na wewe kama mama unajua jinsi gani njaa inasumbua. Kwa hiyo shirika la AEV imeleta kilimo kwa ajili ya kupiganisha njaa. Unajisikiaje? Nini ambacho unaweza ukakiongea?
Ninasikia fieri sana kutuona na shie hiyo kilimo kinafikia hapa. Fiere sana kusikia tupate chakula, tupiganishe njaa mumungini, watoto wasiojiweza nao wakuwe wanapata gisi ya kuishi na wamama wapate gisi ya kuishi juu ya hiyo kilimo.
Na hapa Kamanyola kuna kilimo cha hapa kiko vipi? Kinatoa mazao au kuna usumbufu fulani?
Kunatoa mazao mazuri, kilimo cha mahindi, maharagwe, mazao moya mzuri sana.
Kwa hiyo shirika la AEV liliamua kuja kuchukua shamba hapa na kusema kwamba litaweka mazao yao hapa, halijakosea, limefanya jambo la muhimu sana.
Sana kabisa, tunajisikia raha sana.
Ni kipi ambacho unaweza kusema huko, unaweza kuambia Anifa Foundation, unaweza kumwambia kitu gani?
Na shie tutaweza penda hiyo kikundi fiki hapa, tushirikiane na kwa umoja, na shie tuyue mafunzo ya hiyo kilimo ya hiyo kikundi.
Asante sana. Habari yako dada?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Shauri Terosi.
Unajua mtu anapokuwa shambani lazima achangamke, ila wewe kwa nini hujachangamka?
Mimi nachangamuka sasa.
Katika shirika hili la AEV wewe unasimama kama nani kwanza?
Bo, katika shamba hili la AEV mimi niko binti wa Papa Terosi, na mimi njo nilitafuta shamba nikawajulisha kama shamba inapatikana.
Na unaona kama vile ili shamba ambalo litafuta na likapatikana na baadaye watapanda na mwisho mtapata mazao. Uliona kwamba hapa ndo uliamua umechagua sehemu nzuri au kwa nini uliamua hapa tu?
Niliamua kuchagua hapa kwa sababu kulikuwa kuyalimiwa, njo kunatokaka mazao ya mingi ya mzuri.
Kwa hiyo na wewe ni mlimaji?
Na mimi ni mlimaji pia.
Hebu tuambie, ulisema kwamba hapa pajawahi kulimiwa na umegundua kwamba hapa ndo panaweza pakapatikana mazao mazuri. Kwa hiyo kuna utofauti gani ambao uliona hapa na udongo wa sehemu nyingine?
Udongo wa sehemu nyingine kuko ile saa watu wanalimaka kwa kushalimiwa, unakuta mboleo inabadilika. Mesuva tunafaka kulima kwenye kuyalimiwaka, Tunazoea vuna sana, kuna pambaka sana.
Na unatarajia kufaidi nini kwa hichi ambacho shirika la AEV imefanya siku ya leo? Wewe kama wewe unategemea kufaidika nini?
Faida yenye ndeza kuwa mimi nategemea zaidi, maana Mungu atusaidie tulime, tukomalishe na batusaidie zaidi kututilia association hapa kwetu Kamanyola.
Wewe kama binti wa Kamanyola una kipi cha kuambia vijana wenzio wa Kamanyola, wa dada, wa kaka ambao kidogo wanakuonaona tu uko katika shirika la AEV, unapanda unashuka, lakini wao hawajali? Kipi ambacho unaweza kuwaambia?
Ndeza jikaza mimi na basogelea, mimi na baexplique AEV na maanisha nini na balikuya juu ya nini na batatusaidia na nini.
Na haujawahi kupata hata mtu mmoja akusogelea akuulize kuhusu AEV?
Bali tusogelea, hatukuwapatia muda wa kuongea nao, tulikuwa bi haraka haraka. Menda jitahidi tukitoka huku kushamba ndabaongelea kila kitu kuhusu AEV.
Asante sana. Mtazamaji wangu, najua mpaka sasa hivi uko kando ya TV yako kushuhudia kile ambacho nilikwambia kitakachofanyika hapa pa Kamanyola. Na kama jinsi unavyoona tayari mashini imeshamaliza kulima hekta moja kwa sasa imekwisha. Na hivi tunachukua hatua ya kwenda upande wa pili ili kuangalia jinsi gani hekta ya pili itaanza na kumaliza. Kwa hiyo uendelea kuwa kando ya TV yako ili kujua ni wapi tutakapoishia kwa siku ya leo. Ni baada ya kumaliza kulima hekta ya kwanza ndipo hapa tupo sehemu ambapo patalimwa hekta ya pili, na kama jinsi unavyoshuhudia mashini ipo kazini. Kwa hiyo nikujuze tu ya kwamba hekta zitakazolimiwa siku ya leo ni hekta 2 ndizo zilipangwa kulimiwa na shirika la AEV siku ya leo. Mtazamaji wangu, kunajua mpaka sasa hivi ulikuwa mwanzo hadi hapa nilipofikia. Niseme tu kwamba kila lenye mwanzo huwa alikosi mwisho, na hapa ndipo tumefikia mwisho kwa siku ya leo, na nikujuze tu kwamba hektari 4 ndizo zimelimiwa leo kwa siku ya leo hapa pa Kamanyola. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa Anifa Foundation ambaye alizaminia mradi huu, na nazidi kutoa tena shukrani zangu za dhati kwa vijana wa AEV ambao tulishinda nao toka asubuhi hadi muda huu. Wote ambao wanazidi kusapoti AC Company TV kufikia hapa tulipofikia, bila kumsahau Raymond Mwambano, ni mtu muhimu sana ambaye anatufanya mpaka leo tuwe na muonekano mzuri na pia tuzidi kuwa na juhudi kwenye kazi zetu. Kwa hiyo tukutane kwa wiki ijayo kwa majaliwa. Bye bye.